Rais wa Russia asema pendekezo la Afrika linaweza kuwa msingi wa amani nchini Ukraine. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema kwamba mpango uliowasilishwa na viongozi wa Afrika unaweza kuwa msingi wa amani kuhusu vita vya Ukraine, lakini amesema kwamba hatua ya Kiev kuendeleza vita imefanya iwe vigumu kukomesha uhasama. Kiongozi huyo wa Russia alitoa maoni hayo mjini Moscow Jumamosi baada ya kukutana na viongozi kutoka Afrika mjini St. Petersburg na kusikia wito wao kuitaka Russia itekeleze mpango wao. Putin amewaambia viongozi wa Afrika kwamba kuna mambo ambayo kwa hakika hayawezekani kutekelezeka kama vile kusitisha mapigano na kuongeza kwa Ukraine inasonga mbele, wako kwenye mashambulizi ya kimkakati. Tunawezaje kushikilia kusitisha vita wakati wanasonga mbele dhidi yetu? Putin aliwaambia waandishi wa habari. Rais wa Russia ameongeza kwamba mpango huo wa Afrika unaweza kuwa msingi wa michakato kuelekea azimio la amani, kama vile mpango wa China ambao haukinzani na mpango wa Afrika. Pendekezo la China lililozinduliwa mapema mwaka huu lina nukta 12 kuhusu kupunguza uhasama na hatimaye kusitisha mapigano nchini Ukraine. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine ambaye anaungwa mkono na muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO chini ya usimamizi wa Marekani, amekataa wazo la kusitisha mapigano sasa. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amesema kuwa rais wa Russia ameonyesha hamu ya kutaka kuhitimisha vita huko Ukraine. Zaidi ya mwaka mmoja umepita sasa tangu kuanza vita kati ya Russia na Ukraine. Vita hivyo vilianza baada ya shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO kupuuza wasiwasi wa kiusalama wa Moscow kwa lengo la kuipokonya silaha Kiev. Marekani na Ulaya zimeendelea kuchochea vita na mapigano huko Ukraine kwa kuipatia silaha na zana za kivita serikali ya Ukraine sambamba na kuiwekea Russia vikwazo vya aina mbalimbali. Azali Assoumani, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, amesema akiwa katika mji wa St. Petersburg nchini Russia kwamba Rais Vladimir Putin ametangaza kuwa yupo tayari kwa ajili ya mazungumzo na wanasubiri kuona Ukraine itakuwa na msimamo gani kuhusu swala hilo. Lakini sasa tutazame uoga wa Marekani wa kukumbwa huko Ukraine na yale yale yaliyoikumba Washington nchini Afghanistan. Maswali, je, yatajirudia? Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeonya kuhusu athari mbaya za ufisadi wa kiserikali nchini Ukraine kutokana na misaada isiyo na mahesabu ya kiuchumi inayomiminiwa nchi hiyo ya Ulaya Mashariki. Mchunguzi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ametoa ripoti yake na kutahadharisha kwamba misaada ya kiuchumi ya Marekani kwa Ukraine imeiweka Washington katika hatari ya kukumbwa na ufisadi wa serikali ya Kiev, na kuna hatari pia Marekani ikakumbwa na uzoefu mchungu uliokumbana nao nchini Afghanistan. Kabla ya hapo, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilikuwa imekiri kuwepo ufisadi ndani ya serikali ya Ukraine, lakini ilijaribu kukafifisha suala hili kwa kudai kuwa silaha inazopewa Kiev zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Hii ni katika hali ambayo ripoti nyingi tu zinaonyesha kuwa silaha za Marekani zinapopelekwa Ukraine zinaishia kwenye masoko ya magendo ya silaha katika kona mbalimbali ulimwenguni. Hatua ya Marekani ya kutangaza rasmi kuwa ina wasiwasi wa kutumiwa vibaya misaada ya kifedha kutokana na ufisadi uliokithiri ndani ya serikali ya Ukraine ni kukiri kusiko rasmi Washington kwamba serikali ya Kiev ni miongoni mwa serikali zilizozama kwenye ufisadi wa kupindukia barani Ulaya. Nchi hiyo ya Ulaya Mashariki ina historia ndefu ya ufisadi na kutawaliwa na serikali legelege kiasi kwamba shirika la uwazi la kimataifa limeiweka Ukraine katika nambari ya 122 ya nchi 180 zenye ubadhirifu na ufisadi mkubwa zaidi duniani. Katika ripoti hiyo, shirika hilo limesema Ukraine ndiyo nchi yenye ufisadi mkubwa zaidi wa kifedha barani Ulaya. Hivi sasa hali ni mbaya zaidi, kwani uchumi wa Ukraine umeporomoka vibaya katika miaka ya karibuni. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amekiri kuweka ufisadi wa kuchupa mipaka nchini mwake na kusema kwamba ubadhirifu na ufisadi ni mgogoro sugu nchini Ukraine, na baada ya kuanza vita na Russia mgogoro huo umeongezeka sana na uvumiliki kabisa. Ubadhirifu wa mali ya umma na ufisadi wa kifedha nchini Ukraine umeongezeka mno hivi sasa kutokana na misaada mikubwa ya kifedha, kijeshi na kisilaha ya madola ya Magharibi, hasa Marekani. Takwimu zinaonyesha kuwa utajiri wa viongozi wengi wa ngazi ya juu wa Ukraine tangu baada ya kuanza vita na Russia umeongezeka kupindukia. Ongezeko hilo lisilo la kawaida la utajiri wa viongozi wa ngazi za juu wa Ukraine limewatia hofu viongozi wa madola ya Magharibi yanayomimina misaada yao ya kila namna nchini humo. Bali hata rais wa Ukraine amelazimika kukiri kwamba ubadhirifu ni mkubwa mno na hauvumiliki. Si hayo tu, lakini pia wanasiasa wa Marekani hasa wa chama cha Republican wameonyesha waziwazi wasiwasi wao na wametaka kuweka usimamiaji wa kina wa fedha za Washington zinazomiminwa kwenye mifuko ya serikali ya Ukraine. Ufisadi ndani ya serikali ya Ukraine ni mkubwa kiasi kwamba mwezi Januari mwaka 2023 rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky aliwafuta kazi zaidi ya maafisa 12 wa ngazi za juu wa serikali yake, na siku chache baadaye alitiwa mbaroni naibu waziri wa serikali ya Kiev, kwa shutuma za ufisadi na ubadhirifu. Hatua ya rais wa Ukraine ya kuwatimua serikalini zaidi ya maafisa wake 12 kulizusha malalamiko ya wafuasi wa chama cha Republican dhidi ya Joe Biden nchini Marekani kwamba rais huyo anaipa Ukraine msaada wa makumi ya mabilioni ya dola na silaha za kila namna bila ya kuwa na uangalizi unaotakiwa wa kujua fedha na silaha hizo zinaishia wapi. Ama nukta muhimu zaidi hapa ni kwamba Marekani imetangaza wasiwasi wake wa kukumbwa huko Ukraine na uzoefu ule ule ulioikumba Washington nchini Afghanistan, katika hali ambayo mwishoni mwa mwezi Agosti 2021 Marekani ililazimika kukimbia nchini Afghanistan na kudai kuwa katika kipindi chote cha miaka 20 ya kuikalia kwa mabavu Afghanistan ilitumia mabilioni ya dola katika kile ilichodai ni kuijenga upya Afghanistan. Lakini sasa imebainika kwamba sehemu kubwa ya fedha hizo zimepotea bure. Hivi sasa pia serikali ya Marekani imeipa Ukraine mabilioni ya dola ambazo ni fedha za walipa kodi nchini Marekani, na matokeo yake ni fedha hizo kuishia kwenye mifuko ya viongozi mafisadi na ubadhirifu wa serikali ya Kiev, na silaha zake kutumbukia kwenye magendo ya silaha katika kona mbalimbali za dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Paris Today, shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.